Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khatamil anbiya wal mursalin, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa heshima kubwa kuanzia siku ya jana ambapo alifanya kazi kubwa ya kufuturisha viongozi wetu wa dini hapa katika mji wa Dar es Salaam, ambapo aliwakilishwa na mwenza wake mzee wetu Mzee Hafidh Amir. Mwenyezi Mungu amuhifadhi baba yetu. Na alhamdulillah mashekh waliitika na wanazuoni mbalimbali walishiriki, alhamdulillah. Lakini kama haitoshi, nikapata tena heshima siku ya leo katika usiku huu mtukufu wa Lailatul Qadri, ambapo nisimamishwe katika mimbari hii iliyojaa umati wa watu katika msikiti huu. Wako wakubwa wa namna zote, mashekh, wanazuoni, masharifu waliojaa hapa, nami kuelekezwa niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama na mwenyekiti wa chama chetu kinachotawala, Chama cha Mapinduzi. Wallahi jambo hili ni kubwa sana, na namshukuru sana kaka yangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas wa Abasia, imamu wa msikiti wetu huu wa Mtoro, kwanza kwa kuniinua na kunipa fursa hiyo ya kusema. Lakini kwa jambo hili namna ya uzito wake akasema, na kwa uzito wa siku hii na utukufu wa siku hii ya leo, kabla sijaanza kusema akasema tusome Ayatul Kursi. Wallahi nakushukuru sana kakaangu, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akupe umri zaidi, akupe afya zaidi, akujaze nguvu na maarifa tele. Wallahi wasemaji waliosema hapa wamefanya ushuhuda mkubwa namna ya kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu wa dini na namna ambavyo Sheikh Abbas anafanya kazi kubwa miongoni mwa viongozi wetu, maimamu wetu. Jana zoezi ninalolisema la iftar lililoandaliwa na Mheshimiwa Rais liliratibiwa na yeye Sheikh Abbas. Wamejumuika viongozi wa namna mbalimbali, watu wote wa namna zote walikuwepo katika hadhara ile. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Na leo pia tunashuhudia hapa kusanyiko la wanazuoni wa namna mbalimbali, watu wa sifa na daraja na vimo tofauti tofauti, wote wamekubali, wameitika wito wa kuja kuliombea taifa letu, wa kuja kumwombea rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa wito aliyoutoa Sheikh wetu Imam Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na sisi sote tunamtarajia na kumtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomtegemea. Bismillahir Rahmanir Rahim, Surat Al-Imran aya ya 159, fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa hivyo sisi tuliojaa katika msikiti huu wote kwa lengo na nia la kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumbe sisi sote ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema inna Allaha yuhibbu mutawakkilin, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomtegemea. Sheikh Abbasi, Mwenyezi Mungu aendelee kukujaza kheri kwa kuwaunganisha mashekhe, wanazuoni na watu wa vimo mbalimbali. Hata sisi wadogo wadogo wote mnatuunganisha. Alhamdulillah, tulikuwa na Samaatu Mufti muda mfupi uliopita hapa, ametuongoza katika jambo letu hili. Alhamdulillah, ni namna ambavyo unafanya kazi kubwa sana. Endelea kuwaunganisha watu, na tunawaombeni viongozi wetu, na hizi ndio salamu za Mheshimiwa Rais. Ninyi viongozi wetu wa dini ambao mnatuongoza, muendelee kushikamana, mupendane, maana umma mnauongoza ni mkubwa sana, na sote tunakutazameni nyie. Basi ninyi mkishikamana, mkaungana mkono, kazi ya sisi tulioko kwenye siasa na tulioko kwenye serikali, kazi yetu inakuwa nyepesi sana. Na hii si kwa viongozi tu, ni kwa umma wote wa Watanzania. Salamu za upendo nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Salamu za mshikamano. Kazi kubwa anayoifanya ni kwa ajili ya sisi wa Tanzania. Tazama jambo moja mashekh, maana nimepewa ruksa nani, na hapa yuko kiongozi wetu mkubwa wetu Mheshimiwa Comrade Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi wa chama chetu. Alimpokea leo Mheshimiwa Rais huko Arusha. Ametoka Amerika, Marekani, moja kwa moja amerudi nyumbani salama, alhamdulillah, na kutua uwanja wa Kilimanjaro pale Moshi. Safari ya kutoka Marekani kufika Dar es Salaam ni karibu siku nzima. Kwa umri wake na kwa jinsia yake ungeweza kusema akifika apumzike kwanza, lakini sivyo hivyo. Yeye amefika, ameingia kazini moja kwa moja. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hii yote ni katika yeye kujitoa kwa ajili ya Watanzania. Amesema kakaangu hapa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam juu ya hiki ambacho kimempeleka Mheshimiwa Rais. Wengi wanaweza wasijue, wasifahamu. Anapambana kwa ajili ya kukuza uchumi wa Watanzania, waboresheke wafanyabiashara wadogo wadogo, waboresheke wa machinga, waboresheke wavuvi, waboresheke wakulima wa nchi hii, Hii leo sekta ya utalii inachangia si pungufu ya 18% ya pato la taifa letu, na tuna wastani wa watalii kwa mwaka wasiozidi 1,500,000. Lakini ilani inamwelekeza Mheshimiwa Rais na serikali yake wapande mpaka wafike milioni 5 ili uchumi ukue, wanufaike wa Tanzania. Kwa hivyo Sheikh Abbas na mashehe wote mlioko hapa, salamu zenu nyingi za upendo, salamu zenu nyingi za mshikamano, na hili mnalolifanya la kuongoza dua ya kumwombea rais na kujiombea sisi wenyewe katika usiku huu mtukufu wa Lailatul Qadri ni sahihi kabisa. Na mimi nikumalizie maneno yangu Sheikh Abbas, nilipokuwa mdogo wakati nasoma madrasati Nurul Yakin ya pale Temeke Mikoroshini, basi usiku kama leo, siku moja tumekwenda katika mkesha, nikamsikia mzee wetu ulamaa Sheikh Juma Doga, nikiwa mdogo, Sheikh Muharram Juma Doga, Tandika hiyo Mikoroshini huko, nikiwa mdogo, anauelezea usiku huu wa Lailatul Qadri. Maneno akiyasema usiku ule yameniathiri, hayajatoka mpaka hii leo katika akili yangu. Ni kama namuona namna alivyokuwa akisherehesha kuelezea utukufu wa Lailatul Qadri. Kakaangu, ninakushukuru kwa kusanyiko hili kubwa. Umefanya kazi kubwa kuutangaza usiku huu wa leo na kuwaita waumini waje wakeshe kwa ajili ya kuliombea taifa na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa ninyi nyote, na Mwenyezi Mungu atakulipa wewe na viongozi wote waliokuja katika hadhara hii. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana tena kwa mara nyingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.